Nanson, kile Jesu makoi. Nyun neng'ung. Lapkeiyet Jesu nebo kipsengwet, nekikokweng'wa muguleldanyun. Haleluya. Abaibai mising, akasike eng Yetindenyu. Nganda mi nyalil komoswek tugul,
komamoi Yetindenyu.
Jesu ko
lapkeiyetab ng'wonyuni, nekitwekoi nebo tugul. Lapkeiyet Jesu nebo kipsengwet, nekikokweng'wa muguleldanyun. Haleluya. Abaibai mising, akasike eng Yetindenyu.
Awendi
konyu nekikochobwon, alosunoti eng bandanyu. Boiboiyet eng muguleldanyun, amun lapkeiyet
Chamyet. Lapkeiyet Jesu nebo kipsengwet, nekikokweng'wa muguleldanyun. Haleluya. Abaibai mising, akasike.
Amen. Amen. Na pia wale wengine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Losunot Jesu.
Amen.
Kainaik chu kekurenon nebo Kapruto. Abaibai mising. Kikat toekchok. Ang akeke toekchok, kotonon chito agenge akomwa ng'oliot agenge nekibutyi netai korok asikotech kaa akotech kaniset nebo Nairobi. So kamuche vijana ongetelelse asikobit kesaa. Kele
Oroni boiboiyo.
Oroni boiboiyet.
Akile oroni boiboiyo.
Oroni boiboiyo. Oroni boiboiyet. Oroni boiboiyet. Kitinye oroni boiboiyo. Oroni boiboiyo. Oroni boiboiyo. Oroni boiboiyet.
Wacha tu, wacha.
Nataka mtu mmoja mmoja.
Aya, otiense tuwai.
Leta moja.
Baibai muguleldo nebo man amu tumdonyo.
Okaskei anyun amu betung'wong, betut neo.
Itakuwa rahisi.
Wanapewa, alafu avalishwe blanketi aende. Anapewa, avalishwe blanketi.
Sawa.
Haya. Wakuje huku.
Mama, enda ukae. Enda ukae. Picha. Blanket.
Hiyo ni gani wanaweka?
Sawa. Enda ukae chini, mama.
Haya, zawadi iko wapi ya next? Nipige picha vizuri.
Mtoto mmoja. Leta, leta. Sawa, sawa, sawa. Mpige picha.
Moja moja. Kulia. Omut, hey. Bas, kibochei.
Omutwok Chariot.
Omut wewe.
Biikchuk. Biik che kikobun ng'woninwek. Omutwak komuny koikeny. Omutu koronionu kaberberik.
Naomba tusijazane sana. Moja moja.
Kakoech choronokab Jeiso. Makomi rirek kokeny, makomi ng'wonindo kokeny, amakomi katiyet eng kainetab Jeiso. Amen.
God is good. Ilosunot Jeiso.
Amoche akur chepyoset agenge konyo komwa ng'olyo, komwoiwok akomwochi kaniset sikesaa kityo ketar. Kilen kongoi kabisa sigikchok. Okas iman? Ale kilen kongoi mising sigikchok. Kakibwane kityo kakitoroch. So bwane kityo.
Sasa wanauza mali zao na walikuwa wananunua vitu na kutumia na kugawia maskini, matajiri na kila mmoja wao. So hiyo inaonyesha kwamba hii Biblia haijasema walikuwa matajiri. Nani amesikia wakisema walikuwa matajiri? Hakukuwa na matajiri katika kanisa ya kwanza. Walikuwa na watu maskini. Wamemention maskini lakini hawajamention matajiri. So walikuwa wanagawa chenye walikuwa nayo wakipeana kwa maskini wenye hawajiwezi na wale wengine wote. So hiyo ni example ya kanisa. Na mbona walikuwa wanaona wakikuwa na, wamesema kulikuwa na miujiza na mtetemeko na watu walikuwa wanashangaa. Watu wengi walikuwa wanakuja kuona mambo yao kwa sababu walikuwa wako na matendo, action. Walikuwa wanafanya mambo ambayo ilikuwa inaita watu. So in every church hatufai kukua tu tumekaa, tumetulia, hatufanyi matendo. Na huwa tunasikia watu wakisema ati kanisa fulani siendi sababu ni baridi, sijui kanisa zingine ni ya matajiri, seme hiyo kanisa siwezi enda. Lakini hii kanisa ilikuwa ina attract watu sababu walikuwa na umoja, walikuwa wanaomba pamoja.
Hawatakosekana nchini. Hivyo nawaamuru muwe wakarimu kwa ndugu zenu wahitaji na maskini nchini mwenu.
So hii kitabu inatuambia tuweze kufungua mikono yetu na kusaidia watu ambao
Kale amu mabetos kibananok eng emet ako ng'ong'chin ako kang'atin ale kanyol ing'ong'chi eung'ung iman tupcheng'ung eng chekuk cheitinye eng nyalilda ak
Emeng'ung.
Eng nyalilda ak kibananokuk chemite emeng'ung.
Kokakile mami emet nemakosani ne bananok, komelen banani chito amu kameche, tos maiman? Ng'o nekikobanani komeche? Mami chi necheng'e bananda, tos maiman? Ko makoi kokosan chichotok kolong kenyit. Ko nguni ngitinye chito mbaret ako kaibet, ikere kitabu notok kora 24:10.
Sasa
Ameche kesoman nebo mwisho Psalms, Zaburi 37 verse 3.
Zaburi 37 mstari wake ni wa 3. Mtumainie Mwenyezi Mungu na kutenda mema, upate kuishi katika nchi na kuwa salama.
Imong'u Jehova ak iyai nemie, yeityo imeng'isie eng' emet ak isub imanda.
Kakile kelya?
Imong'u.
Imong'u Jehova
Imong'u Jehova ak kelya?
ak iyai nemie.
Ak iyai nemie. Nguni angot imi kurgat yo, mi biik chemakomuchigei kotonon, lakini mami besio neyoe nemie. Akwoe chemie angot komaimuchigei, angot kokakoyosit, angot korue ng'weny, kwoe nemie. Ko kakile Bible ne? Kakile keyai nemie ak iyan Mungu betusiek tugul chebo sobeng'ung ak isub imanda. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako jioni Baba, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa nasi, umetufikisha hapa salama na umeweza kutupa neno lako kupitia kwangu Baba. Tunaomba kwamba uweze kusaidia kila mmoja wetu ili tuweze kutilia maanani mambo ambayo tumesoma na uweze kutupa Roho wako Mtakatifu atuongoze ili tuweze kutenda mema na kufuata imani yako Baba. Tunaombea wale ambao wanasafiri Baba, wafikishe Baba. Tunaomba kwamba tunaporudi katika manyumba zetu uweze kutufikisha pia salama salimini. Tunaombea wazee Baba, uweze kuwafungulia macho, masikio na roho zao ili uweze kupokea neno lako Baba. Tunaombea pia waweze kupata usaidizi kupitia kwa watu ambao wamejitolea Baba na wamejiweka mbele yako Baba, wamesimama na kusema kwamba watawasaidia Baba. Tunaomba kwamba uweze kujenga hili kanisa la Koitoro na kanisa ya EMC ili iweze kuwa na roho kama ile ya kanisa la kwanza Baba. Tuweze kuomba pamoja, tuweze kukutana pamoja, tuweze kusaidia wale ambao hawajiwezi na tuweze kuhubiri neno kupitia kwa matendo Baba. Tunaomba haya machache tukiamini umetusikiza na utatujalia kila mmoja wetu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Basi asante sana, asanteni sana kwa
Unisalimie hivi. Mmefurahi lakini? Mnajua Mungu anawapenda? Nani anajua Mungu anampenda? Weka mkono juu. Si mseme amina. Hao wamekubali Mungu anawapenda, si ndio? Asanteni sana. Elder, kulikuwa mtu alikuwa anataka kusema something hapa. Wewe panga hiyo haraka haraka. Raymond uko wapi? Ray. Ukimaliza kupeana mtoto kwa wenyewe utakuja. Haya, tukifanya hivyo Elder Wafula utajiandaa kumaliza sehemu fulani kabla Raymond hajakuja.
Atajikabaibaikitu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunataka tuweze kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutuwezesha. Siku ya leo imekuwa ni ya furaha, imekuwa ni ya kufana. Ya pili, tuwashukuru wageni wetu ambao wameweza kutoka kule town na pia wageni wetu ambao tuliwaalika magogo kokitachak akobwa. Kotomo atestai zaidi, amache atach boyot agenge ngot kotindo ng'olyo nebo kongoi ak chepyoset agenge eng toek chok. Oi. Tos mi boyot agenge? Karibu. Oi, sichoboke gogo agenge atyo sike ngot kotindo ng'olyo.
Netai tuyoni akotok kainetab Jesu Kristo ale chamgei.
Chamgei.
Chamgei chepyosok ak lagok. Chamgei manongotab muren. Kit nekicham Nandi kotab Kalenjin. Ara kilenchino kongoi.
Mzee anasema nawashukuru.
Mwaita kutit nebo tuga. Makioldo tukchuk many ngomwoi mwaitoi kutitab Kalenjin. Nebo oeng alenchino kongoi kanisani kobwa.
Ya pili, anawashukuru kanisa hii kwa kukuja,
Amu tomo kenai kele ong'etyo ano akobo ano.
kwa sababu mara nyingi watu wa SDA hatujawajua mnatoka wapi na mnaelekea wapi.
Ko nguno kaoitwech otwa nyokotachech boisiekab kokwoni.
Na kwa sababu tumefika na mkatukaribisha,
Ara kelenchino kongoi.
tunawaambieni asanteni sana.
Ngoite gaa Kominike tuga ak nego.
Mkifika nyumbani mufike kama mmebarikiwa.
Sema venye amesema.
Mkifika nyumbani mupate kama ng'ombe na mbuzi imezaa.
Kokoito mutai karon komi okwek ngoite gaa komi lakwa nekelen Kipkoech ak kelen Chepkoech.
Mkifika nyumbani angalau kuna mtoto amepatikana anaitwa Kipkoech na Chepkoech.
Ara kilenjo kongoi.
Tunawaambieni asante sana.
Nebo oeng alenjini kotomo mamache amache imwa nguno sai. Ong'etyo ano ake kaniseng'wong ko ano?
Kanisa ko yuto.
Ole kong'etie ko ano?
Eldoret town.
Town amwae gaa.
Ka kanisa yuto. Yuto.
Kinda acheket ko haki obe osae town kilen kongoi. Amu si otach biik chebunu sang cheboto arap Chemakar.
Tunashukuru nyinyi sisi watu hapa ambao tumeenda town, ndio maana tukaalika wageni wa town waweze kukuja hapa.
Ara kileno karibu biikab town.
Naambieni karibu sana watu wa town.
Achek chebo Koitoro.
Sisi ni wenyeji wa Koitoro.
Oi. As korok no. Ole sere, sere, ole sere.
Sere.
Ole tinye murenik, tinye tinye. Tinye eunek mokornotet, tinye tinye. Tinye lagok, tinye tinye. Tinye tibik, tinye tinye. Tinye murenik, tinye tinye. Tinye boisiek, tinye tinye. Tinye kotab leketyo, tinye tinye. Sere, sere.
Sere.
Kurat kurat sere.
Sere. Mzee ameweza kuwabariki nyinyi wote. Hiyo ni mibaraka ya Kalenjin.
Alen kotom atestai, achame akatak tugul eng kainetab Jesu kokeny. Kakikatkei akoi koimen. Ongikatkei kora. As, kikotil lakwani kikure Emmanuel Jesu, lakwetab kap Joseph, lakwetab Maria. Maiman? Bas, nerube yotok kongoi.
Gogo anasema ni asante.
Eng lagok chemengechen kakinde saet
kwa watoto wadogo, tumeweka maombi
asikoba university.
Ndio waende university.
Kakolokwo chepkulet.
Mumevalisha
Tomo alochi akot ane chepkulet.
Gogo anasema hajawahi vaa hii kofia.
Kashangaan ak alechi Jesu ingen no.
Ameshangaa na akamwambia Mungu unanijua.
Kalechi Jesu kikakilechech kilokwech chepkuloik ak kenyitwech kikombet mwaita neu nebo Aaron.
Alimkumbusha Yesu, ulikuwa umetuambia kwamba utatuvalisha kofia na kikombe yetu utatujazia mafuta.
Amwoe kongoi eng lagochu tugul.
Anasema asante kwa nyinyi wote.
Kongoi koberurok Jesu. Kaketachak, kaketachak, katachak anendet.
Yeye mwenyewe amewakaribisha.
Ane ko chitab Jesu nemabotoni.
Yeye ni mtu wa Yesu.
Ngamwa kiy kokose Jesu. Kokas?
Akisema kitu Yesu anasikia.
Bendi university tugul.
Mtaenda university wote.
Kongoi. Kongoi lagok chekong'alal. Kokas? Ngoberurok Jesu akoi korikwok ak boisiek kakemwa sigichu. Kokas?
Mungu abariki pamoja na manyumba zenu.
Kongoi koboto county nenyonet Eldoret, koboto emenyon nebo Kenya, kelen kongoi tugul. Kongoi.
Gogo anasema asante na asante. Mnasemaje wageni wetu? Asante, ngoberurok Kamuktaindet. Kimwa akichek kongoi eng bwanuneng'wong. Kameche kebe mwaetab kongoi nebo kaniset, ak ameche boyot agenge, boisiek aeng ak chepyosok aeng oeku ready. Nikianza na Joel To aweze kukuja kwa ajili ya kusema shukurani. Pia nitamkaribisha mzee mwingine David Kimani uweze kujiandaa. Mkuje wote hapa mbele pamoja na mama wetu Beatrice na Madam Brenda kwa haraka. Mwaita.
Mimi ni mwinjilisti, mchungaji mdogo, nafanya katika sehemu hii. Ndugu Angwari, mimi nakaa hapa. Hapa tu jirani tu, ufiki kwa hiyo kwa kona. Kwa hivyo hao wazee nitakuwa na wao siku zote katika kanisani na hata kutembelea manyumbani mwao, tutasaidiana katika shughuli hiyo. Sina jingine. Mjomba wangu amebarikiwa katika mkutano wa leo. Ndio yule, weka mkono juu. Huyo, ukiniona mbali unaona ndugu yangu ndio hapo pale. Kwa hivyo sina mambo mengine makuu, tutaendelea kuchapa kazi ya Bwana. Tutafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Karibuni sana.
Wasafiri wa mbinguni, hamjambo.
Hamjambo tena. Pia nami niko na furaha kubwa kwa sababu hao wageni si mara yao ya kwanza kuja. Nimesikia Guka vile ameulizia. Unakumbuka wenye walienda house to house? Kuna wenye tulikuwa nao, wenye tulikuwa tunaenda nyumba kwa nyumba kuhubiri. Kama mlipata hao, walikuwa miongoni mwao. Sasa msione kama ni watu strange. Matoker kuyo biik che too zaidi. Ingen amu kikeba korichu keyoe keamdoti eng korik. Sasa melen kele biik che matagunotin, ingen kabisa. Kikebwa Koitoror konyil chechang keamdoti eng korik. Sasa hao si wageni tena. Kwa haya machache, sina mengi, karibuni tena.
God is good. And all the time. Hata mimi sina mengi, nashukuru wageni. Wageni nasema asanteni sana na Mungu awabariki. Ko toek cho akot gogo. Karibu kokeny. Matoek is mwisho ra. Kanisenyo yuto yu. Kisoe yuto. Tekesete akoi aino toretech Mungu kokakenyor kot ne permanent komakitestai tugul. Ara kileni toek tugul kongoi ako berur Kamuktaindet. So wageni wetu, karibu tena. Asanteni.
Nawasalimu wote, jioni njema, hamjambo? Hatujambo. Yangu ni kushukuru. One, nashukuru hawa ambao magogo na magui ambao tuliwaalika na wakakuja. Amina. Makofi kwao. Na hii inanikumbusha mfano mwingine Yesu alitoa. Akasema alialika watu wakuje kwa harusi, na wengine wakatoa visababu, akasema nilinunua shamba, niko na ng'ombe, niko na biashara. Hawakufanya namna gani? Hawakuja. Lakini nyinyi ambao mmekuja, mmebarikiwa zaidi. Amina. Nataka kuongea jambo lingine, na ni shukurani natoa, na mimi natoa kwa kanisa la Metropolitan. Nataka kutoa mfano. Siku moja kulikuwaga na jogoo. Mkulima mmoja alikuwa na jogoo na alikuwa na mwera na kuku na vifaranga. Siku moja hiyo jogoo alikuwa anawikaga, anaamusha mwera na watoto wake. Ile jogoo siku moja ikagonjeka. Na ndiye alikuwa anafanya namna gani? Anaamushanga mwera na vifaranga. Alipogonjeka, mwera ulijua kumefanya namna gani? Kumepambazuka. Jogoo hakuwika siku ile kwa sababu alikuwa mgonjwa. Lakini jogoo na mwera, mwera na watoto wake walijua kumefanya namna gani? Kumepambazuka. Nani aliwaambia? Mama yao. Mama yao. Sitaki kuendelesha zaidi ya hiyo. Na hii mfano ni wa kanisa la Metropolitan. Ya mwisho. Na msikie vizuri hapa. Kulikuwanga na mzee alikuwanga na bibi wawili. Bibi mmoja hakupata watoto na mwingine alipata watoto. Huyu mzee alikuwa anapeana chakula, anapea yule bibi ambaye hana watoto, apelekea kina nani? Watoto wa yule mama ambaye ako na watoto. Chakula haikuwa inafika. Siku moja mzee akasema, naona watoto wanakonda konda, naona watoto wanakonda konda, kwani iko shida wapi? Kumbe yule mama alikuwa anapewa chakula apelekee yule Watoto wa yule mama ambaye ako na watoto alikuwa anagawa ikiwa njiani, haikuwa inafika yote, mpaka mzee mwenyewe akaamua, sasa ni mimi nitakuwa napeleka nini? Ni mimi nitakuwa napeleka nini? Mnanielewa ama hamunielewi? Mzee mwenyewe akaamua, ni mimi nitakuwa napeleka chakula sasa. Na mzee alipoamua, mwili ya watoto ikawa mzuri na ikawa na afya mzuri, na watoto wakanenepa vizuri na wakakua vizuri. Amina. Metropolitan, hiyo ni yenu. Kuna kitu nimejifunza, na hiki kitendo mumetenda watu wa kanisa la Metropolitan haitatoka mawazoni mwangu. Kumbe injili tuna mwendo wa kuhubiri. Na hata nimeongea na mzee mmoja nikamwambia hii imeniingia mpaka kwa mifupa, kwa sababu ile kitendo tumetendea hawa ni kitendo mbingu imesema amina. Ni kitendo mbingu imesema namna gani? Na hiyo kitabu sitasoma, iko Proverbs 19 verse 17. Sitasoma. Hiki kitendo mumetenda leo, mumetenda leo. Na nimeuliza mzee mwingine akaniambia sasa hii ni mara ya tano kufanya hivyo. Waadventista kweli wameamuka. Amina. Na hiki kitendo ambacho kama mimi kimeniingia kwa mifupa, na kiingie watoto wenu, ili hili jambo lisije likafifia. Asanteni nyinyi wote, asanteni, nimeshukuru. Nimeshukuru kabisa. Nimeshukuru kwa hiki kitendo. Na hata sisi tutaanza yetu. Tutaanza yetu. Amina. Tutaanza yetu. Tutaanza yetu. Kwa sababu nimeona ai, hapana. Hawa watu wako na roho wa Mungu sawa sawa. Ni kweli mmekaliwa na roho wa Mungu wako juu juu yenu. Kama mmekumbuka watu ambao in fact si wa kanisa la SDA na hamukuenda kwa watu wa SDA, mumeita hawa watu hawa warebo wa Kristo na hamuwajui ya ukweli kabisa. Si Mungu akumbuke kitendo hiki kama vile Hezekia alipogonjeka akasema, na Mungu nikumbuke kwa ile kitendo moja nilifanya namna gani? Nilitenda. Si na nyinyi kwa sababu ya kitendo hiki ambacho mmetenda siku ya leo, si Mungu naye awakumbuke? Amina. Mungu awakumbuke, awakumbuke. Mmetenda kitendo cha ajabu siku ya leo. Mungu awabariki sana. Kwa sababu maneno ya kusema hii neno tumezoea, bariki, bariki, bariki. Mimi nitasema Mungu awaneemeshe na neema zake, na zaidi ya mno majina yenu watu wa kanisa la Metropolitan yadumu katika kitabu cha uzima. Amina. Ai, ndugu Ongwae, majina yenu ai idumu katika kitabu cha uzima. Mungu awabariki.
Asante. Hakuna maneno hata ya kuambie ambaye itawezana na ile shukrani ambayo tuko nayo. Tunawashukuru sana kanisa letu la Metropolitan. Mungu wa neema awajalie na awazidishie neema yake. Kabla sijasema maneno ya mwisho, ningependa nirudishie kanisa letu la Metropolitan kama wana jambo, kisha nitamaliza.
Wapi wale waimbaji? Elder Wafula, karibia. Na church choir, nimesikia mnataka kufanya jambo. Raymond, alafu unajua wewe utaongea vile umejipanga. Elder atasema ndio hao wazee wawili watatufungua. Thank you so much. Asante.
Akina mama, Mungu awabariki kabisa na mupeleke salamu zetu nyumbani, eh? Asante. Wapi kwaya? Kwaya, kwaya, kwaya. Alafu iko waimbaji wa hii kanisa ya Mungu, eh? Wacha watoe wimbo, alafu tutakuwa wazee wetu wa kanisa watatufungia.
Je, ndugu, taa uliyowasha kweli inaonekana, ama wewe umeikalia ili isifaidi? Je, ewe ndugu, waangaza nuru, uiangaze mwanga wako na uitumie. Ezua, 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 pishi na mwanga tuone. Weka taa kwenye kianga, waone mwanga. Tangazeni neno, neno la uzima, talanta na matendo hubiri. Eneza, eneza, eneza pendo la Bwana matendo. Tuombe Roho wake Bwana awe tangulizi. Jenga talanta uliopewa kote kote duniani, ili Yesu mfalme wa amani arudi kwa haraka. Kwenye milima na mabonde twende, tulitangaze mwanga wake, viumbe wamwabudu. Ezua, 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 pishi na mwanga tuone. Weka taa kwenye kianga, waone mwanga. Tangazeni neno, neno la uzima, talanta na matendo hubiri. Eneza, eneza, eneza pendo la Bwana matendo. Tuombe Roho wake Bwana awe tangulizi. Ezua, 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 pishi na mwanga.
Kokeny. Ene moet. Kongoi amu ingen kakile mi biik alake che ngikochin kokasiring toket. Lakini angot ndaming'in karo is ane kong'erech kabisa. Anan ne? Tom kai is. Ter kabisa ra. Ngubirutei koinik. As katonon eng yu samwa kongoi. Ako kongoi neo. Netai ameche ataune kanisetab Koitoror nekoiro kole mie kotachech. Ingen so ile ndakamako kanisani eb Koitoror katami kelyon inye. Katami kenyorwok, lakini koiro kole mie kocheng'wech tarikit sikebwa kelya nyikikatak. Ingen kakatiet noso kityo melen yekai akakilalany akichek Koitoror kelechi ngot komi mama eng yu netokomale kot akoteni ko kalya nye. Kaikai kwo chito age kwai kasit notok anan nenye. Kemwoe kongoi mising kanisetab Koitoror kong'ete elders, viongozi tugul chebo kanisa akoi members tugul. Kongoi amu koro ole mie otachech. Atyo toek as cheechen che okweket chekobwa katamo kosuldo tumi angakure tumdo is. Amakakiyas kot kele lene moet ye nekikue anan ne nekilya nye nikikesen. Yani ngamwa angot neng'etu moet kolen yani meelesonokse sinye boiboiyet akichek neketinye. Lakini anyun siri nameche ametoiwok kora alechok kakebwa ipkosamis kipsengwet kabisa ngot komomi anyun. Ipko yani ipkotera yani maanyiny is. Ara tos toweke let iman? Kongoi amu koro ole mie obwa. Nekaobwa olyanye okilgei okwek sikitun kelyanye ketuiye eng kipsengwet anan ne? Yani ko boiboiyet neo mising eng taitab Jeiso. Kekotikei ak kelen obwoti Koitoror. Ibwoti nikinye, ibwoti kakatiet kinye anan ne? Kongoi mising. Kongoi amu kobwa. As ak neo mising kemeche kelechi Jehova kongoi. Jehova neko ingen ile kokas kole nebo mut ni sone. Koboru kole kibendi olo keba olo keba olo. Tos kikibar barbarek sikebwa au? Ma panganutikab Jehova koisuldae kounotok. Ak zawadi kidogo nekakiibu ko inendet kora nekesuldae anan ne inye? Ak kebwa kabisa, kebwa safe kabisa akoi yu. Kilechini ne Jehova nye? Kongoi kabisa. Emetab Koitoror, kanisetab Koitoror, EMC ak ano kongoi neo ngoberurok Jehova ak koboroiwok kotesak ak kochang'a kosir yoto eng kainetab Jesu. Amen.
Hamjambo watoto wa Mungu. Hamjambo tena. Chamugei gogo. Chamugei agui. Haya. Kwa majina ni Wafula. Natoka Western. Na si mara yangu ya kwanza kuwa sehemu hii, kama mara ya tatu. Tulitembea hii miji huku kote, tukitembea kama nyumba zenu na mlitukaribisha, tunasema ni asante. Masaa haya ya jioni ningependa kushukuru Mungu kwa kutuweka mahali hapa na pia kwa nyinyi kutukaribisha sehemu hii ya Keiyo. Na pia ningependa kushukuru kanisa kwa ujumla, wale ambao wamejitoa kifedha na katika hali na pia mioyo yao, na pia kutoka town hadi hapa kwa ajili ya shughuli hii. Naomba ya kwamba Mungu aweze kuwabariki, aweze kuwazidishia mahali ambapo ilitoka, kikapu ambacho kilitoa kisiweze kukosa siku nyingine. Nashukuru pia kwa kanisa la Koitoror kwa kuweza kutuhost mahali hapa. Tunajua kwamba Mungu anawapenda na atazidi kuwapanua. Tunajua kwamba hili shamba lina mavuno mengi na Mungu najua atafanya mambo yake. Nashukuru pia hao wazee Shosho na Agui kwa kuja kusikia mwito. Huwa wanasema kwamba mtu akatae wito anakataa lilo ambalo fanya nini ameitiwa. Lakini nashukuru nyinyi mlikubali mwito Na pia mmeweza kukubali zawadi ambayo Mungu ameweza kuwapea kwa ajili kupitia kwa watumishi wake. Najua mmeweza kutoa mibaraka kwa wajukuu wetu, wajukuu wenyu ambao ni watoto wetu. Wacha Mungu aweze kuwabariki nyinyi nyote na pia na familia zenyu. Wacha amani ya Bwana iwe pamoja nanyi na aweze kuwatumia malaika awazingire kila siku katika maisha yenu ya uzee. Mungu awabariki sana wazee. Asante kwa kanisa la Metropolitan. Tulianzia kule kanisani. Tulikuwa na deacons wale ambao tulikuwa nao. Tulianza kufanya huduma kule kanisani. Wale ambao walijitolea kwa ndugu zetu hao wawili pia Mungu aweze kuwabariki. May God bless you. Ninapokaribisha ndugu huyu.
Unasemaje? Bas, matindoi kiy nateshini, awekchi kongoi Jehova amu kakosuldewech betutab rani. Nebo aeng, awekchi kongoi kanisenyo nebo Metropolitan amu kaker kingetach, kaker komyeit kobwa betutab rani nyokokatech. Nebo somok, awekwo kongoi akwek gogo ak kakui amu komete kasisiek chekotindoi akobwa betutab rani nyiketestai kibagenge. Nebo ang'wan, awekchini kongoi washiriki wetu wa Koitoror kwa kujitolea kwa ajili ya siku ya leo. Mungu aweze kuwabariki. Sina mengi ya kuongezea. Tangazo ni kwamba, announcement atindoi ni kwamba next week eng taek Sabato ijayo, wikit nanyone Jumamosi, kemi kanisa yu. Kitochok kabisa toek chok, kamukoneletyin rani, kimi kila yu. So kitochok akwek tugul nyiketestai kibagenge ak kekas kit nemwoiwech Kamuktaindet. Kimite yu next week, otokotin kabisa. Ya mwisho ni kwamba washiriki wetu wa Koitoror na wa technical, Kashin Technical, mtabaki baada ya wageni, niko na moja ya kuambia. Otherwise, naomba msomaji wangu nisomee Wakorintho wa pili 13 mstari wa 11. Neno la mwisho. Kisha Elder Wafula atatuombea mwisho na tutakuwa huru. Kitabu ni cha Wakorintho wa pili 13 mstari wa 11. 2 Corinthians chapter 13 verses 11.
Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, kwaherini.
Bas, hatimaye kwaherini. Mungu wa neema awe nanyi.
Wale ambao wazee, tusimame, tuinuke, tuweze kuomba. Tunaomba. Baba na Mungu wetu uishiye milele, tunakushukuru masaa haya ya machweo kwa kuwa pamoja nasi tangia asubuhi mpaka wakati huu. Tunarudisha shukrani ya kipekee kwa kuwa pamoja nasi. Sabato inapokamilika masaa haya, tunaomba ya kwamba uzidi kuwa pamoja nasi. Mfalme, watoto wako wa Metropolitan wameweza kutoka sehemu ya town hadi huku sehemu ya Keiyo kwa ajili ya kuja kuhudumia wazee. Mfalme, tunashukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika barabara, umetufikisha salama, na tunaomba ya kwamba huduma ambayo tumeweza kufanya katika sehemu hii iweze kuwa yenye mibaraka kwa hao wazee na pia kwa majirani ambao wanaotuzunguka ambao wameweza kusikia sauti hii. Mfalme, kwa ajili ya hao wazee tunawakabidhi mikononi mwako. Mfalme, uliweza kusema ya kwamba mwanadamu anaishi miaka 70. Kwa wale ambao umeweza kuwazidishia miaka, endelea kuwabariki na hiyo miaka yao iweze kuwa yenye mibaraka ambayo wataweza kubariki na hata wajukuu na watoto wao. Mfalme, kile kichache ambacho tumeweza kukitoa, Mfalme, wache kiweze kuweza kuwasaidia hawa wazee. Tunakabidhi mkononi mwako pia washiriki wetu ambao wameweza kutoa, hebu mahali ambapo waliweza kujinyosha mkono wao kwa ajili ya kutolea kwa ajili ya huduma hii, Mfalme, hebu uweze kuwazidishia, Mfalme. Asante, tunapojitayarisha kurudi town, hebu Mungu uwe pamoja nasi. Magari ambayo tunaenda kuyatumia kwa ajili ya usafiri, hebu uweze kuyazingira kwa damu ya Yesu Kristo. Zidi kuwa pamoja nasi, zidi kuwa pamoja na hata viongozi wa maeneo haya, hata wa serikali na hata eneo hili, upate kuwabariki kila mmoja wao. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi na utakuwa pamoja na hata kanisa la La Koitoro katika sehemu hii linapoeneza ujumbe wako wa malaika watatu na kurejea kwa Kristo mara ya pili. Mungu uwe pamoja nao. Asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya vijana, asante kwa ajili ya wamama na pamoja na wazee. Zidi kutubariki katika manyumba yetu tunapoondoka na hata tunapoingia. Asante kwa sababu umekubali ombi letu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.